Welcome back. Tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya makala haya ya uhalisia, of course nikiwa naye Cate Mbugua. Na kama umemiss part 1, alikuwa anatueleza vile ambavyo the father alikuja akakuwa discovered ya kwamba yuko na saratani ikiwa stage 4, and then bas after some time he passed on, akazikwa na wakabaki na mama ambaye siku moja anafanya shughuli pale shambani, then akajigonga kwenye titi lake. Wakati ambapo alipelekwa hospitalini baada ya muda, inakwenda kugundulika kwamba ni saratani. Sasa akaambiwa sasa hivi ndivyo ilivyo, lazima hilo titi liondolewe. Na vile ambavyo aliambiwa kidogo, there was no professionalism, because hata kutayarisha mtu psychologically, that is very very important. Now the mother knowing very well ya kwamba she lost her husband kwa sababu ya the same thing, saratani. Unajua saratani ni moja lakini zinaweza kuwa different, eh? Affecting different parts of the body. So ndivyo sasa ikasemekana sasa operation was to be done, but kulingana na kile ambacho Cate anatueleza ni kwamba they were advised ya kwamba chemo ndio ingeanza and then operation, ndivyo zile cells ziwe zimeshrink. But sasa walianza na kuondoa titi and then chemo ije baadaye.
Hey. Now venye alifanyiwa operation, ndo huyo amefanyiwa operation, ako hosi. Madada zangu hawakuwa na nguvu, so huyu last born ndiye alikuwa na nguvu huyu. So mi ndo nilikuwa na yeye akitoka theater, wale wengine waliondoka kulia, it was so emotionally draining.
So wewe ndio ililazimika yeah.
So tulikuwa tuchukue titi tulipeleke Aga Khan ifanyiwe more test, imefika wapi,
Oh, so limeondolewa sasa.
ishafanyiwa operation, imewekwa kwa kando kadogo na fluid yenye haitafanya ikauke.
Okay.
Sasa mimi ndo nitapatiwa kwanza, naitwa kwa nini ofisi ya daktari mkubwa, kuja hapa msichana, wale wengine washajiondoa. Hii ndo titi la mamako. Sasa unafunguliwa, ndo hili. Naambiwa sasa niwe uchukue upeleke Aga Khan, linaenda Nairobi kufanyiwa further test, ijulikane like imefika wapi.
Mambo mengine ni stressing.
That's what I did. Nikachukua titi sasa likafungwa vizuri, nikalichukua nikalipeleka Aga Khan Tao, likapelekwa Nairobi, likakuja, results zilikuja after 2 weeks. So mama akiwa hosi, akatoka hosi akaenda kwa sister yangu, our third born, akakaa kidogo and then akakuja kwangu cause mi sijaolewa na sina watoto na ni karibu na hospital. So hapo ndipo kwa hiyo harakati zote uko na mawazo mingi sana, sababu hata kupata shoulder to lean on hauna. Hiyo time sikuwa na a shoulder to lean on because I was so close to my mother. So hiyo ku open up like I'm passing through this ilikuwa ngumu. Mi like nitakwambia tu mama ako hosi, nakata hiyo story, sitakuelezea. So venye alikuja kwangu nilipata wimbo, "Salama kwako niko salama, salama kwako niko salama, ewe Yesu ukitembea nami, kwako Yesu niko salama." Ilikuwa hakikisho like tuko salama kama familia because in Christ alone we have peace and we have abundant life.
Yeah. Oh yeah.
So mama akaendelea, akatolewa stitches, aka go back to life, akaanza chemo. So chemo process, akatoka nywele, akatoka kucha, ndo hizo.
The effects now started. Yeah.
So ikajulikana imeruka. It was 2018. Sasa ni 2019 tunaingia, isharuka, iko stage 4. Sa
Sasa inaruka nini na ishatolewa? Like
iliruka ikiwa stage 3, sasa si imepenya imeenda places ikaenda stage 4, ikaenda kwa liver, ikaenda kwa hip bone, ikaenda kwa rib ama ni lung moja, lung moja.
so ikaenda stage 4.
So ikakuwa like it cannot be controlled.
Eh.
So akaambiwa, wewe madhi, Huwezi enda radiotherapy, hiyo ni ya kuchoma, utaendelea na chemo.
Therapy. Mm-hmm.
Actually she did 14 chemos sessions. Na unajua chemo inakufanyaga you weaken, like body yako sasa inakuwa so weak.
Mm.
Alienda 14 chemos. So kwenda 14 chemos, alilazwa hosi for 1 week 5 days.
Mm-hmm.
Akiwa hosi tulikuwa tumepeana duties za kumwangalia, cause alifika sasa mam hangeweza kujitoa kwa kitanda, ni wewe unamshikilia.
Yeah.
So yani inaanzaga unaona mtu from 10 to 0.
I saw it.
So unaona sasa inakuhit like huyu ni kwenda naenda, huyu either Mungu akuje amponye ama yani inakuprepare hata wewe.
Mm. Mm. Ama. Yes.
So time yangu ingefika, niko kazi na lazima ningeangalia mama. So most of the time kuna wenye, unajua mzazi, kuna wenye anafeelingi like very comfortable with them. Alikuwa na mti ndani yangu pia
Mm-hmm.
cause wale wengine wako na watoto shule, mti watakuja kumwangalia, yes, but most of the time inaniangukia cause mi sina familia.
Shughuli nini? Yes, yes. Yes. You are more flexible.
Yes.
Yeah.
So ikakuwa like inaitwa nursing.
Yes.
Now mam ndo ile amefika ile hataenda haja, ataenda haja kwa Pampers.
Mm. Mm.
It was so painful, so painful, because unaona like you can't help this mother, you love her so much, but huwezi msaidia uchungu.
Yeah.
Akafika wakati anasema, "Mwenye amenifunga anifungue,
Anifungue. Ooh. Yeah.
I want to go." Actually akiwa hosi angekwambia unipake mafuta, unioshe, unipake mafuta. Kuna watu wananikujua amevaa white,
Mm-hmm.
na mwenye amenibeba anifungue, I want to rest. And nilikuwa nimeenda asubuhi, nikaona venye yako, nikaona huyu ni wetu na Mungu. Huyu ukimuita anaitika, hata itika, macho imeturn white, and then alikuwa ame paralyze one side, ingine ndo anainua sababu ya uchungu, anachukua mguu anaigongesha ta, anainua tena hivyo. So sister yangu huyo mwenye alikuwa amemchukua kwanza akaomba maombi ya uchungu ya toba, kaambia Mungu, kama kuna kitu yenye tumefanya ama wazazi wamefanya, that's why they are wanapitia uchungu wote wawili. This is the end of cancer. No one else in the family will get cancer. Nikapigiwa simu amepumzika. So for me I was like, I have to see this body, and I went there and I saw the body. It's true, she's gone. So tukamzika na tukaendelea na maisha with a lot of pain.
Mm-hmm. Yeah.
Actually during the burial nilisema mama mtu ni mchungu sana.
Yeah. It is well. It is well.
Now it's like a building without wall.
Yeah.
And I thank God because our parents walituonyesha kutafuta uso wa Mungu.
Mm-hmm.
So tulikuwa tunajua there is God in heaven.
Yeah.
So after 2019 tukaingia 2020,
Yeah.
corona ikakuja.
Yeah. Another.
Saizo yani I was jobless, cause venye mama alikufa mi niliacha kazi na nikaanza biashara yangu. And then corona ikakuja ikafagia kila kitu, the savings, nikaingia into depression.
Yeah. Mm-hmm.
Hauna kitu. In that time hungehostiwa because kila mtu anaogopa usikwe burden, hakuna kazi, majob zimefungwa, biashara zimefungwa, so it was so hectic, hakuna mtu wa kukuhost.
Yeah. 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 Mm-hmm.
So niko tao mimi, so nilikuwa najiuliza, okay, Nitarudi mashamba home, nitakuta nani?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitakuta tu kaburi mbili.
Yeah.
Nikajikausha. But ilifika time it was so hard for me. Rent imepile. That time sister mwenye alikuwa amehost mom, alikuwa na take care of my mom, our third born. Alikuwa na mtoto form 4, alikuwa mgonjwa. Kalazwa hosi, alikaa for one good year hospital. So huwezi run to the family because kuna after mom kuna huyu kijana tena. Yani it was a back to back battle.
Yeah.
So I prayed to God. Actually, kuna song zenye sasa nilipewa. Hinya waku Jehova, hinya waku Jehova, hinya waku Jehova, nyorikeliga. Like God's power is so mysteriously.
Yeah. Yeah.
Even that corona will obey. Hivyo ndivyo walikuwa wananiambia.
Yeah.
Nikapata a good Samaritan, a friend of mine. Sorry. A friend of mine akaambia mamake, "I have a friend who don't have parents. Can we take her in?" And
So they took you in.
the mother said yes. And I was taken. Sorry, sorry, sorry.
It's okay. Mm-hmm.
I was taken in by that woman, of which I stayed there for like 3-4 months till I make a stand on the ground. And then God aka open up doors, and here I am testifying His goodness. For me, I do say this, I'm a living testimony. Because kupata mtu from nowhere na kuhost during corona, kupata nguvu ya kusimama regardless of the pain, it's not an easy thing. So when I was in that place, I was in depression. Walikuwa wanani embrace na love so that I can feel that love.
Yeah.
Because when you have depression, unajua ni mental,
Yes.
ni stress, ni mental issue.
Mm. Yeah.
So unakutaga like you need love.
Mm.
And God sent angels during that particular moment.
And here you are today.
Here I am testifying back.
And God has restored you.
God has been faithful in my life, Kamiti. So many parts tumeacha, of course, sababu ya time.
Yeah.
But I can say that ukimtegemea Mungu, hatawahi kuachilia. And his promises are yes and amen.
And amen.
And for me, I do say this. It's good you have that intimacy with God. You know, jua Mungu wako personal level. Wacha kuambiagwa kuna, have that desire of knowing who this God is.
God. Yeah.
Because for me, huwa naambia watu, I know God, Yahweh Adonai, in a personal level. And each and every time, huwa namuongelesha, namwambia, remember you are my mother, remember you are my father, you are my provider, you are my everything.
Yeah. Mm. Mm.
So I won't be in shame, because when I'm in shame, it's you who will be in shame.
Yeah. Yeah.
When I don't have strength, ni wewe utaonekana.
Mm.
Just know there is the voice of truth, and that the voice of truth is the voice of God. What does the word says? Fear not, for I, the Lord, is with you. Even during that shadow of death, he is with you.
Yeah. Yeah.
So fear not.
Cate Mbugua, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wow. We thank the Lord ya kwamba today when she cries ni kuangalia nyuma, anaona vile ambavyo Mungu alimvusha yeye na familia yake katika hali ambayo ilikuwa inawagharikisha. Yes, they lost wazazi wote wawili, lakini hilo halijawazuia kusifu huyu Mungu. Hata wewe, your day is coming and will also testify. Kamiti is my name. Lala salama, kwa heri.